Hata mimea itapokea mwili mwingine, lakini tofauti ni hii, ni kati wale ambao majina yao kwenye kitabu cha uzima. Tupokea mwili mwingine, tutakuwa na mwili wa utukufu wa kukaa naye Mungu, wa kuishi naye Mungu, wa kufanya makao yao kati yao. Je, uko pale? Hujampokea Yesu Kristo? Jichunguze vizuri, jichunguze vizuri. Je, uko pale? Hujampokea Yesu Kristo? Nataka kuomba ili tuweze kumalizia pia, na hatuwezi ku Biblia inasema tuwe na tumaini. Tumaini ni ya mwili mpya. Baba, ni asante kwa upendo wako, ni asante kwa neno lako. Neno lako ni uzima, neno lako ni ukombozi, neno lako linatutia nguvu, neno lako linatuponya. Na Baba, tunaomba uweze kutuponya wale ambao wako na magonjwa tofauti tofauti, magonjwa ya high blood pressure, magonjwa ya diabetes, magonjwa ya Baba, wewe ndiye mkate wa uzima. Achilia uponyaji wako, achilia nguvu zako, achilia upako wako. Baba, tunapoishi katika hii dunia kuna mahangaiko, kuna hali tofauti. Baba, tukomboe, tuzingire na Roho wako. Tembea nasi, tembea na jamii zetu, tembea na kazi zetu, tembea na marafiki zetu. Wacha jina lako Baba likatukuke katika kazi zetu, katika maisha yetu, katika mji wetu na katika nchi yetu. Pokea sifa Yesu tunaomba kuamini. Amen.
Neno lake na Mungu aendelee kuponya miili yetu na kuitia nguvu, haswa wakati huu wa baridi, na wale ambao wanasumbuliwa na mwili wakati kuna baridi, Mungu awahudumie kabisa, kwamba hamutapatwa na asma, hamutapatwa na kohozi, hamutapatwa na homa, hamutapatwa na flu. Mungu awalinde kabisa. Sema amen. Amen. So ni vyema tunaenda kumalizia ibada yetu, na kuna watu nimeona wako hapa na nilibarikiwa sana wakati nimekuwa kwa hii kanisa. Hiyo ndio maombi yangu kwako. Haleluya. Kwa maana hata nami nilipokuja hapa, Mungu kuna mambo mengi amenifanyia, ninaweza kusema kweli, alinileta kwa hii kanisa kwa kusudi. Nikija hapa nilikuwa nakaa mtu tu amekimbia matatizo, amekimbia kwa sababu maisha imemgonga gonga. Na wakati nimeingia hapa Mungu akanisaidia, akanisaidia sana. Sikuwa nimenyoroka vile nimenyoroka saa hii. Nilikuwa na matatizo mengi ya kimaisha. Nilikuwa na maisha ya kukataliwa, nilikuwa na maisha ya kuonewa, nilikuwa na maisha ya kukandamizwa. Nilikuwa nikipita mahali ni kama ninanuka. Watu wanasema, wacha huyu apite. Nakuta hawataki kufungua milango yao. Ni kwa sababu kuna roho alikuwa ananifuata. Lakini Mungu amenipigania, amenionekania, amenishindania. Na hiyo upako pokea. Kama Mungu alinisaidia, na wewe usaidike, na omba uende mbele kuniliko, uende ufaulu kabisa, ubarikiwe mpaka usambaze baraka. Mpaka watu wanakutafuta, kwa sababu ukiingia mahali unakuwa suluhisho.
Unajua kuna watu wakiingia mahali wanasemekana shida imekuja, lakini haitakuwa wewe. Utakuwa ukiingia watu wanajua suluhisho imekuja. Haleluya. Hii wanasema kuja ukae huku mbele kwa sababu wanajua umebeba suluhisho. Na kuna watu wengine ambao wakiingia unakuta watu wanakunja uso. Haitakuwa wewe. Utakuwa ukiingia watu wanatabasamu. Haleluya. Nyuso zinakunjuka. Wanajua huyu mtu kuna kitu ametuletea. So ninaomba tafadhali tusimame ndio tuweze kumalizia ibada hii yetu. Hii ibada imekuwa ya baraka kwa maana Mungu ametubariki, ametuelezea mambo ya maisha yetu na vile Mungu anatuwazia, na zaidi ya yote Mungu anakuwazia mambo mazuri. Hata kama mtu alikwambia wewe hauna future, tunakanusha. Tunasema wewe uko na maisha mema ya usoni. Kama kuna mtu alikuita useless, tunakanusha hiyo, wewe sio useless. Wewe ni useful. Kwa neno lingine ya Kiswahili, wewe si bure. Wewe uko na mambo makubwa na mazuri. Na kama kuna mtu alikufanyia itikadi ndio usambaratike, hautasambaratika, utaendelea mbele. Kama kuna mtu alikurushia mapepo, tunatangaza hiyo mapepo ikuachilie, ukombolewe na Yesu, upate amani. Hata wale wanaweza kuwa walalangi vizuri, leo utalala mpaka utajishangaa na kuendelea mbele. Utalala mpaka alama haitakuamsha, kwa sababu neema ya Mungu itakupatia amani. Yes, kwa sababu umekuja mahali pa Yesu. Hapa ni kwa Yesu. Nikikutana na mapepo huwa naiambia hii ni territory ya Yesu. Hapo umeingia wrong place. You are here illegally, devil. Kwa maana hii compound inaitanishwa na jina la Yesu. Kwa hivyo tunaenda kumalizia kwa maombi, tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, ni kweli hivyo nimesema, ni kweli kwamba hii ni territory yako, hii ni sehemu yako, hii ni nyumba yako, haya ni madhabahu yako. Na kama kuna roho yoyote amefuata mtu yeyote ili kumtesa, ili kumfinyilia, ili kumkandamiza, natangaza ukombozi katika jina la Yesu. Maroho za magonjwa, maroho za maradhi, maroho za mikasa, maroho za mikosi, maroho za visirani, maroho za aibu ziwaachilie katika jina la Yesu. Baba, tunatangaza ukuu wako ukasababishe tufaulu, tukakubalike, tupate neema katika kila jambo ambalo tunahusika kwalo, kama vile ulimnufaisha na kumfanikisha Yusufu hata katika nchi ya ugenini. Tunaomba hata nasi tunufaike, tufaidike kutoka kwako Bwana, tuweze kwenda mbele na kufaulu zaidi. Ni kwa maana mwenye kufaulu, kufanya watu wafaulu ni wewe. Wakati ulikutana na Yakobo alikuwa anaitwa mkora, na ukambadilisha ukamuita mbarikiwa. Tunakutukuza na tunakuinua katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tupige Bwana makofi mazuri. Amen.
Langu la moyo